Yes, habari, karibuni tena darasani. Jina langu ni Marietha. Leo tunakwenda kuwafundisha nywele nzuri sana. Nywele yetu ya leo tutayosuka ni noti, nyuma ni noti, lakini mbele ni yeboyebo. Basi fuatilia mafunzo haya kwa uzuri kabisa. Twende hatua kwa hatua mpaka utanielewa. Basi nimshukuru Mungu kwa uwezo wa kutuwezesha mpaka kufikia kuwaletea hii video na kuwaletea maarifa kama haya. Shukrani za pekee zimwendee Mungu wangu aliye mbinguni. Okay, basi kama hapo awali nilivyotangulia kusema jina langu ni Marietha, na kumbuka tuna chuo. Chuo chetu kinapatikana jijini Dar es Salaam, Mabibo-msikitini. Karibu endelee kufuatilia mafunzo yangu na uhakika utaenjoy, lakini pia utapenda kwa sababu ufundishaji ni mzuri, na in case ikitokea hujaelewa basi utaniandikia comment hapo chini nami nitaifanyia kazi. Karibu sana uendelee kunifuatilia katika mafunzo yangu. Chuo chetu kinapatikana Mabibo-msikitini jijini Dar es Salaam. Kwa wa mikoani usisite, hosteli zipo. Lakini pia kwa Dar es Salaam basi Mabibo-msikitini unatupata hapo. Yes. Ungana nami basi kuanzia hapo kwenye mafunzo yetu tunayoyatoa. Yes. Sasa hiyo nywele hapo tuliyosema tunaisuka, kumbuka tutasuka na rasta kutoka Darling Superstar, rasta ambayo inaitwa Superstar. Lakini pia utachangania na nywele ambayo ni ya mawimbi. Nywele ya mawimbi unaweza kuchanganyia mbili tofauti. Kwa mfano, unaweza ukatumia Milano, kuna nywele ambayo inaitwa Milano, imetoka ni nzuri sana. Lakini pia unaweza ukatumia nywele ambayo ni Elsa. Nadhani watu wengi sana tunaijua Elsa. Kwa hiyo hii Elsa utaekea juu kwenye hizo mikia zako. Amini ambayo tunasuka si noti, noti inakuwa chini na mawimbi. Kwa hiyo ukiamua kuweka hizo nywele za Elsa ni sawa, lakini pia ukiamua kuweka nywele za Milano pia ni sawa. Mimi leo nimetumia Milano kutoka Prima. Yes. Kwa hiyo sasa chini tutasuka noti. Mwanafunzi wangu ambaye hujui kusuka noti, nifuatilie hatua kwa hatua na imani utajua vizuri, kwa sababu naelekeza kwa uzuri. Ni wewe tu kutuni na kuniangalia kwa umakini, utaelewa. Wanafunzi wengi sana wananielewa, lakini wanafunzi wengi sana wananufaika na mafunzo haya yanayotoka Marietha Beauty School. Kwa naye kuwa mmoja wa kunufaika. Lakini pia usiwe mchoyo, share na wenzako kama hivi ambavyo mimi na share na wewe. Basi nifuatilie mwanafunzi wangu kwa uzuri kabisa. Kumbuka chuo chetu kinapatikana jijini Dar es Salaam, Mabibo-msikitini. Hosteli zipo, wanaotoka mikoani usijali kabisa. Hosteli zipo, lakini pia mazingira ya kusomea ni mazuri, walimu tupo wa kutosha. Kwa hiyo huduma ni nzuri kwa ujumla. Madarasa ambayo yanapatikana hapa ni darasa la makeup, darasa la kusuka, darasa la keki, darasa la washing set, kubana style mbalimbali. Lakini ukiwa unasema mimi nataka kusomea saluni yote, I mean nataka kusomea full course, basi hiyo full course unaisomea kwa shilingi 500,000 kwa miezi 4 na wiki 2. Lakini ukiwa unasema mimi nataka kusomea makeup peke yake, basi makeup peke yake ni 150,000 kwa mwezi mmoja. Lakini ukiwa unasema mimi nataka kusomea kubana tu style za maharusi na malemba, basi hiyo inakuwa 200,000 kwa miezi 2. Na ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kidogo kidogo. Basi kwa maelezo zaidi unaweza ukanipigia kwenye namba hiyo ambayo inaonekana hapo kwenye screen.
Jina langu ni Marietha. Sasa basi mwanafunzi wangu, takata nywele yako. Ukishakata nywele yako, utapaka jeli. Jeli tumia yoyote tu. Mimi leo nimetumia Olsan. Kwa hiyo ukipenda kutumia Olsan basi follow. Tumia hiyo hiyo Olsan. Lakini Olsan pia ni nzuri, inakamata nywele vizuri. Sawa. Takata hapo hiyo pande tatu za nywele kama hivyo ambavyo tunakata hapo. Then tukishakata tutaanza kuzisuka kuanzia kwa chini. Utaona vidole vyangu ambavyo naviweka. Utapitisha moja chini na ya pili utaipokea upande wa pili. Utapitisha tena moja chini na nyingine utaipokea upande wa pili. Aha, sasa hapa utapitisha kulingana na urefu wa nywele. Kwa mfano hapa mimi sijapitisha sana, yani amini sijasuka sana, nimesuka kama mara tatu hivi. Au ikizidi sana basi mara nne. Then unachukua rasta yangu naweka. Hakikisha hausuki sana hiyo ya chini. Mara mbili, mara tatu, mara nne inatosha. Then unakuja kuweka rasta. Rasta yangu nitakuwa naiwekea kwa chini. Naweka kwa chini, nikishaweka kwa chini na iachanisha hapo kama hivyo, nachukua moja na ya pili upande wa pili. Then nasuka tu kama kawaida. Okay. Yamkini labda hujanielewa. Ngoja tena tuirudie. Nasema hivi, ukiwa unaichukua hiyo nywele, unaiweka kwa chini kama hivyo ambavyo unaonekana hapo kwa chini. Unaiweka kwa chini, then unaigawa. Hii itakaa upande wa kwanza na hii inakaa upande wa pili. Kama hivyo ambavyo inaonekana hapo. Then unasuka tu kawaida. Lakini pia hakikisha ambavyo unaweka chini rasta haiwi kubwa, inakuwa tu ndogo. Kwa sababu pia noti haipendezi ukianza kuweka manywele makubwa makubwa. Utaweka kidogo kidogo. Tazama tena ambavyo tunaipitisha kwa chini, then tunaichukua hiyo hapo na hii hapa ya katikati. Ni simple, very simple. Ukishapitisha tu chini, yenyewe kwanza inakuonyesha sehemu ya kuendea. Hiyo inakuonyesha sehemu ya kuendea. Ya katikati inabaki kivyake na ya pili inabaki kivyake. Kama hivyo ambavyo inavyoonekana hapo. Ukishamaliza kuweka nywele yako basi utaisuka tu mkia wako, utausuka mpaka mwisho. Lakini pia kumbuka hutakiwi kuweka rasta nyingi. Inafika mahali una stop kuweka rasta, unasuka tu. Ukishaweka kama mara 3, 4, 5 inatosha kabisa. Huku unaendelea kusuka tu kawaida. Okay. Endelea kunifuatilia, mafunzo haya ni mazuri na imani utanufaika na imani utaelewa. Kama kuna kitu ambacho kinakusumbua basi leo utapata kitu, hutotoka bure. Lakini pia utaendelea kusuka hapo, ya tachana na kitana kidogo, then utaipasua kati kati. Yes, kama hivyo ambavyo tunaipasua. Utaigawa nywele yako mara tatu kama hivyo ambavyo tunaigawa. Then utaanza kuisuka kwa kuelekea chini. Utaisuka kwa kuelekea chini. Utaisuka kama mara mbili hivi au mara tatu. Basi ukishaisuka mara mbili mara tatu, hii mara mbili mara tatu unaisuka bila rasta guys. Usiweke rasta mwanzoni kwanza. Utaisuka tu kama mara mbili mara tatu hivi, then unakuja sasa kuweka rasta. Na rasta weka kidogo kidogo kama ambavyo mwanafunzi wangu anaweka kidogo kidogo. Kumbuka huyu ni mwanafunzi alikuja katika chuo cha Marietha akiwa hajui kabisa, lakini leo hii anajua na anaweza, na ni rahisi sana. Akitoka hapa sasa ana uwezo wa kusuka mtaani, ana uwezo wa kujifungulia saluni na ana uwezo wa kujipatia kipato. Ni furaha yangu kuona namwezesha binti kama huyo. Ni furaha yangu kuona namwezesha kijana kama huyo ambaye akitoka hapa anaweza kujipatia kipato kwa mafunzo mazuri sana aliyopata katika chuo cha Marietha. Ni mapenzi yangu pia kukukaribisha wewe ambaye unatamani sana kusomea urembo na unajiuliza ni wapi nikapate mafunzo ya uhakika. Mimi nakukaribisha Marietha Beauty School nikiwa na uhakika ya kwamba utapofika Marietha Beauty School hautatoka kama ulivyokuja.
Utatoka na fani ya kipekee sana. Imagine hii nywele utaiona mpaka mwisho wake, alafu utaniambia, utaona ambavyo mwanafunzi wangu ameweza kufanya kitu kizuri. Huyu mtu akitoka hapa akaenda mtaani au akaenda kuajiriwa, hawezi kukosa ajira kwa mafunzo tu hayo aliyopata kwa muda mfupi. Ziko kozi za muda mrefu, ziko kozi pia za muda mfupi. Ni wewe sasa kipenzi changu kuchagua. Ukitaka ya mwezi mmoja ipo, una uwezo kabisa wa kuchagua. Chuo chetu kina upekee sana, una uwezo wa kuchagua. Ukisema mimi nataka makeup peke yake, basi utasoma makeup peke yake kwa shilingi 150,000 kwa mwezi mmoja. Lakini ukiwa unasema mimi nataka tu kusuka peke yake, basi na yenyewe unaweza kusoma kwa 150,000 mmoja. Kwa hiyo mambo ni hot, mambo ni mazuri, ni wewe tu rafiki yangu. Karibu sana kwa mafunzo mazuri, karibu sana kwa fani ambayo imetukuka. Tunatoa mafunzo kwa weledi, tunatoa mafunzo kwa upendo, tunatoa mafunzo kwa moyo mweupe kabisa. Nia yetu na nyinyi mabinti muweze kufanikiwa. Nia yetu na nyinyi wamama muweze kupata kipato kupitia fani hii ya urembo. Okay. Sasa basi sikia. Turudi kwenye somo letu la kusuka. Kwa mfano, unasemaje? Mimi nitajuaje kuanza? Ni very simple. Angalia kama hapo mwanafunzi wangu ambavyo anaonyesha. Unakata kibutu chako, then ukishakikata unakigawa mara tatu. Unaanza kusuka kama kibutu, isipokuwa sasa hichi utakuwa unakisukia kinyume nyume. Nikisema kinyume nyume sijui naeleweka. Yaani unaisuka kwa kinyume. Oh guys, oh Mungu wangu, nijalie nieleweke. Kinyume nyume. Basi kama utakuwa hujaelewa, basi utaona tu vidole ambavyo vimewekwa hapo ni kinyume nyume. Basi noti, una uwezo wa kuweka rasta vovote vile unavyotaka. Una uwezo wa kuiwekea juu, una uwezo wa kuiwekea chini. Kama hapa mwanafunzi wangu nimemwambia atuonyeshe tena pia jinsi ya kuwekea juu. Tizama hapa tunavyowekea kwa juu. Nachukua rasta yangu naiwekea kwa juu hapo pap, then naigawa. Hii inaenda hapa, hii inaenda hapa. Simple like that. Hii inarudi hapa, hii inarudi hapa. Ni kitu chepesi sana ukiwa makini tu kufuatilia. Hata kama hujui, ukifanya kwa design hii ninayokuelekeza hapa, utajua kabisa. So unaona ambavyo tumeweka hapo katikati, tunarudisha hapa, tunairudisha na hapa. Simple. Okay. Kwa hiyo basi, nipende kukuambia fuatilia mafunzo haya mwanzo mpaka mwisho. Muonekano mzuri na wa kisasa. Basi endelea kunifuatilia katika hii hatua nyingine ambayo tumepasua. Pengine labda haujaelewa vizuri. Basi na mimi nia yangu uelewe, nami nakuelekeza tena. Kuelekeza tena na tena na tena. Basi utapasua mstari wako, then utaichana kidogo, then utakata katikati. Utapasua kibutu, alafu utakata njia zako tatu. Kisha kata njia zako tatu, unasuka tu kama kawaida, ambavyo kama hivyo ambavyo mimi nasuka. Utasuka kidogo nywele zake halisi. Utaisuka kama mara mbili, mara tatu au mara nne. Then utakuja kuchukua rasta. Utaona jinsi ya kuwekea rasta. Utawekea rasta kwa chini, utaipitisha kwa chini. Ukishaipitisha kwa chini, unapokea upande wa pili na upande wa tatu. Tutaona tena jinsi ya kupitisha kwa chini. Yaani unaweka hapo chini kabisa, hapa chini hivyo. Alafu ukishaiweka hapo, unaanza kuirudisha hiyo ya katikati inakuja ndani na ya juu inakuja chini. Sawa? Ya katikati inakuja ndani, ya juu inakuja chini. Ni simple sana. Angalia tu vizuri vizuri. Nakuja tena kuweka rasta nyingine. Naipitisha kwa chini. Hii inakuja chini, hiyo inakuja juu. Si umeona ambavyo ni simple, eh? Kwa hiyo ukiangalia kwa umakini na ukirudia rudia kwa umakini kipengele hichi hapa ambacho naelekeza, basi una uwezo kabisa wa kujifunza.
Una uwezo wa kujifunza hata kwenye mdoli kabla hujamsuka mteja wako kichwani. Ukiona umeiweza basi ndio unamsuka mteja wako. Usianze kwa kumjaribishia mteja kichwani. Otherwise kama una idea. Lakini kama hauna idea yoyote, basi ni vizuri kuanza kwenye mdoli kwanza. Sawa? Tuone tena nywele nyingine ambavyo tunaisuka. Tapaka jeli. Muhimu kupaka jeli. Jeli hii inafanya nywele yako pia inang'aa vizuri, lakini pia inafanya nywele yako inaonekana na macho mazuri, inaonekana pia ni safi. Kwa muhimu kuweka jeli. Na jeli pia usiweke nyingi, weka tu kiasi kidogo tu inatosha. Basi takata nywele zangu mara tatu. Muhimu kukata mara tatu hapo ili niweze kupishanisha kama hivyo ninavyopishanisha. So umeona ambavyo ni rahisi. Nasuka tu kinyume nyume kama ninavyosuka kibutu. Sawa, nitasuka hapo mara mbili, mara tatu mpaka hata mara nne kulingana na noti yako unavyotaka iwe ndefu chini kiasi gani. Mimi sipendi noti irefuke sana, kwa hiyo nitaanza kuwekea rasta mapema kidogo. Kwa hiyo utaona ambavyo naweka rasta. Sawa? Kama kawaida ambavyo unasuka tu kibutu, unakuja unawekea, nimesema noti, unaweza kuwekea rasta vovote. Juu chini unawekea. Mimi leo tunawekea kwa chini. Au tunawekea kwa chini, tunawekea kwa juu. Hapo amewekea kwa juu. Sawa, tarudia tena. Amewekea kwa nini? Kwa juu. Ngoja tuone jinsi gani ambavyo anaweza kuwekea. Simuona ambavyo amezigawa zote tatu zinaonekana. Then utaweka juu yake hapo rasta. Pap. Utaanza kupishanisha, hiyo inakuja hapo, hiyo inakuja hapo. Umeona? Rahisi. Hiyo inakuja hapo, hiyo inakuja hapo. Then tunachukua tena rasta nyingine. Sawa. Tunaweka tena rasta nyingine. Achanisha tu vizuri butu zako. Alafu weka hapo juu. Pap. Rudisha chini, hii itaenda chini, hii itarudi hapo juu. Kwa umeona ambavyo ni nyepesi, ni nyepesi mno. Kumbuka nilikwambia hivi, hii nywele tunayoisuka hapa, nyuma ni mabutu, mbele ni yeboyebo. Lakini pia nywele hii tunaongezea na rasta zenye mawimbi. Rasta zenye mawimbi tunakuja kuziwekea juu yake. Kwa hiyo ni vema ukanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili na wewe uweze kuona nywele hii inasukwa vipi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mikia hatuna haja sana ya mwanafunzi hapo kumalizia peke yake, kwa sababu pia kuna wanafunzi wengi tu watakwenda kumsaidia kumalizia mikia. Kwa hiyo mikia sio kesi sana, wapo wanafunzi wa kuendelea kuimalizia. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kukuambia kwamba nyuma noti, mbele yebo yebo. Kwa hiyo tunakata hii nafasi yote ambayo inakaa tu noti, lakini nafasi ya mbele itakaa yebo yebo. Kwa hiyo utatenganisha kabisa mapema nafasi yako ambayo utapendelea wewe kuacha noti. Sawa? Ukipendelea mpaka hapo juu juu kama mimi nilivyopendelea mpaka hapo juu kidogo, it's okay. Ukisema mimi nataka tu kuishia kwa chini chini huku kidogo, ni wewe tu sasa. Lakini issue ujue kwamba mpangilio umepangwaje pangwaje, na pia jinsi ya kusuka noti tumejua, na jinsi ya kuweka mawimbi kwenye hiyo noti yetu tumejua. Kwa hiyo darasa linakuwa ni zuri. Tumepata vitu karibia vinne kwa wakati mmoja. Tumepata kujua kusuka noti, tumepata kujua kusuka yebo, tumepata kujua kuziwekea mawimbi. Oh guys, mambo ni moto. Tumepata kujua kuweka vidole vyetu vinavyotakiwa kuwekwa. Jamani, hebu imagine mafunzo kama haya ni wapi unapoweza kuyapata? Ni Marietha tu, ni Marietha Beauty School inaweza kukupatia mafunzo mazuri kama haya. Tunapatikana Mabibo jijini Dar es Salaam. Tunapatikana Mabibo-msikitini, wa mikoani hosteli zipo.
Uzuri pia chuo chetu kimesajiliwa. Na uzuri wa mafunzo unaoyapata hapa Marietha Beauty School, ukimaliza Marietha Beauty School unaweza kupata pia cheti, lakini pia una uwezo wa kupata ajira. Unapomaliza kusoma mafunzo yako, ni dai mimi ajira. Wanafunzi wangu ni wengi sana, nimeshawa supply kwenye hizi saluni ndogo ndogo. Na feedback ni nzuri. Hakuna mwanafunzi wangu niliyempeleka saluni yoyote nikarudishiwa, hakuna. Kwa jambo hilo pia napenda kumshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Sio kitu cha kawaida. Mwanafunzi anatoka kwenye mafunzo miezi 4 na unampeleka kwenye ajira na unapata matokeo mazuri. Bosi anakuambia kwamba yuko vizuri. Kwa hiyo ni kitu cha kipekee sana. Kipekee namshukuru Mungu. Okay. Sawa. Basi hapo tutamalizia muonekano wetu wa mwisho kwenye knotless sasa. Hii inakuwa ni muonekano wa mwisho kwenye noti, then tutakuja kuona muonekano wa yebo. Tutaanza yebo sasa. Okay? Nilivyotangulia kusema, tunapata madarasa manne matano kwa wakati mmoja. Tumemaliza noti, tunakuja yebo. Si ndio? Kwa hiyo hapa pia kwenye yebo kuwa makini, utanielewa tu, kwa maana kusuka yebo hata sio kazi ngumu. Issue huo unajua kusuka nywele ya mbinjuo. Ukitaka kujua kusuka hii nywele vizuri yebo yebo, basi hakikisha pia una uwezo wa kusuka mbinjuo vizuri. Ni maoni yangu au ni ushauri wangu, kabla hujaanza kusuka yebo, kama hujui kabisa kusuka yebo, basi anza kwa kujifunza mbinjuo kwanza. Utaanza kwa kujifunza mbinjuo, then utakuja kwenye yebo. Ni rahisi sana. Basi kama wewe unajua yebo, amini kama wewe unajua mbinjuo alafu haujui yebo na unataka kuijua yebo, kwako inakuwa ni rahisi. Lakini kama hujui yebo, amini kama hujui mbinjuo na unataka kujua yebo, basi anza kwa kusuka mbinjuo kwanza. Anza kwa kusuka mbinjuo kwanza ndo uje kwenye yebo. Na somo la mbinjuo pia tutawaletea kwa wale ambao hawajui kabisa hata kuanza. Tutawaletea pia somo la mbinjuo, lakini pia tutawaletea somo la nywele za kawaida, amini minyoosho, si ndio? Tutawaletea minyoosho pia. Kwa hiyo tutaanza kusuka sasa. Wakati tunaanza kusuka, tunazingatia vitu